E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, bado tuko hapa na Mwijaku amezidi bwana kumchana Diamond Platnumz kuhusiana na gari ambayo jana Diamond Platnumz, juzi Diamond Platnumz aliweza kumpatia mlinzi wake Onesimo Rupia gari aina ya Alphard kama zawadi ya jamaa kwa kufanya kazi kwa mahiri na weledi. Unaona bwana. Sasa Mwijaku bwana ametoka kuletea video ambayo yuko na Matias, yule mlinzi wake. Mwijaku naye amempa Matias mlinzi wake gari aina ya Alphard, lakini watu wanasema ni maigizo tu ya Mwijaku. Lakini pia Mwijaku amekuja hapa na kuposti gari aina ya Alphard, alafu nakuja na kuandika kwamba Mwambino, alafu kesho unasimama unasema unataka kuja kuwa bilionea AFRIKA. Hivi kwa kutoa gari ya milioni 9,800,000 uje kuwa tajiri AFRIKA? Alafu bila uoga kabisa unamsumbua naibu waziri usiku wote huo. Hakuna gari la kutoa au? Anasema kwamba hukuona gari la kutoa au? Hebu jaribu kukua basi. Bora hata Konda alitoa renji kwa dada na kadi alitoa. Wewe kadi iko wapi? Ya hilo basi ulilotoa. Eti wewe kadi iko wapi ya hilo gari ulilotoa? Huyu akaja akasema, akaendelea kwa kusema kwamba wacha nikae kimya nisije kutukanwa na mashabiki wa Mwambino, lakini haya ni matumizi mabaya ya viongozi wetu. Kesho tutawahitaji sehemu muhimu, watahisi tunataka kukabidhi gari kwa walinzi wetu bure. Anasema kwamba tuwahurumie viongozi kwa mambo ya msingi. Okay. Huyu akaja akasema pia kwamba tofauti ya Mwijaku na Niffer ni manyonyo tu. Kwa sababu kwamba wewe gari gani umempatia Matias ambaye unatofautia kila dakika mbili? Kwa sababu kwamba hiyo gari ndo huwa anatamba nayo, kwamba hiyo gari ndo huwa unatamba nayo Mwijaku, alafu mwenzako kampa bodyguard wakati wewe ndo mtoko. Yakasema pia kwamba tofauti yako na Rest Bula ni bleach tu. Yakasema pia kwamba Mwijaku ipo siku utableed wewe. Kwa sababu kwamba nikupe mimi hiyo pesa milioni 9,800,000, kesho nipe hiyo gari mpya kabisa hivyo hivyo. Wacha kuongea vitu kwa ushabiki wewe. Wakati mwingine toa pongezi kwa kuwa zawadi ni zawadi. Kwa sababu kwamba shua huwezi pata hiyo Alphard kwa milioni 9.8, labda iwe bei yake bila kodi. Anasema huyu jamaa fara sana. Kwa sababu kwamba anazingua sana, hata bei ya Japan tu hupati kwa bei hiyo. Kwa sababu kwamba tofauti ya kichwa mviringo na Niffer ni manyonyo tu. Kwa sababu kwamba ndo shida ya kuwa na maziwa kama mtoto wa kike. Huyu akaja akasema kwamba ukichukua mchicha na taa, wengine watachukua maji, chukueni sabuni ya kuogea. Ukimwambia watu kwenye ana maana gani huyo? Anasema ukichukua mchicha na taa, wengine wanachukua maji, chukueni sabuni za kuogea. Ukiwaambia watu kaeni kwenye nywele, wengine wanachukua pikipiki, chukueni gogo. Wanasema mtendaji akasema tukae kwenye kochi. Jamani, huyu sijui ameandika madudu gani. Yakasa kwamba wacha kufuru. Anasema kwamba mimi namuomba Mungu nipate hata milioni 2,500,000 tu. Huyu akaja akasema kwamba acha kama lipo hata la 500,000 nipate ndugu yangu angalau. Ana maana gani huyo? Yakaja akasema tulia wewe Poshy Queen wa kiume, dawa ikuingie. Kwa sababu kwamba zawadi ni zawadi, heshimu hata kidogo alichotoa. Kuna wengine hawajawahi kununulia mabodigadi wao hata baskeli. Jifunze kusifia mtu akifanya mazuri jamani. Kwa sababu kwamba atasifiaje wakati gari anayotamba nayo yeye mjini Diamond kanunua kama hiyo, alafu kampa bodyguard wake. Sasa kwamba kwani wewe unatumia gari gani Mwijaku? Gari aliyopewa Onesimo ni kama la kwako tu. Kwa sababu kwamba hapo kikubwa ni moyo wa kutoa, hata angetoa boxer pikipiki. Anasema mpokeaji anashukuru Mungu. Kwa sababu kwamba Konde anapenda mizigo na wewe unao. Kwa sababu kwamba tunakukumbusha tu, kuna siku msemaji wa Yanga alisema kwa sasa Hatuoni timu ya kutufunga. Akaenda mbali na kusema Mungu tunaomba utuletee malaika. Baada ya muda Mungu aliwajibu kuwapa lambalamba moja. Hawajakaa sawa, kawashushia nyuki watatu, waangaike nao hadi leo wanatimuana tu na akili haipo sawa. Mungu sio mjomba, siku atakuonesha ukuu wake na vipi unatakiwa kwenye hii dunia. Sasa kwamba Mwijaku kwanza kwamba acha wivu wewe kichwa mviringo, mbona wewe hujawahi toa hata baiskeli kwa huyo mfanyakazi wako? Anasema sura baya. Kwa sasa kwamba punguza roho za husda, chuki na wivu. Tanzania hii tupendane na tumwombe Mungu atuepushe na mambo mabaya. Muda mwingine Mungu ana kwamba Mungu ana masiliko kwenye mambo madogo madogo kama haya. Ana maana gani? Ana masiliko au? Kwa sababu kwamba kama alimwambia ndio gari ya ndoto yake, au unajua je, wacha kuingilia mambo ya watu, huna unalolijua mzee. Of course inawezekana kama ambavyo Zuchu alimnunulia mama yake Alphard. Mama yake tayari alikuwa ameshasema kwamba ile gari ndio ilikuwa gari ya ndoto yake. Kwa hiyo Zuchu akaamua kumnunulia mama yake kwa sababu alisema ndo gari ya ndoto yake. Kwa hiyo kuna wengine ambao wanasema kitu kutokana na uwezo wake wa kimaisha kwamba da, mimi nikipata hata mwanangu ka IST tu ka milioni 10, aisee mimi nitafurahi sana. Kwa hiyo ni kutokana na maisha yake na nini na vitu kama hivyo. So yeah. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.